Vijana wengi leo sio wavumilivu. Mara moja amekwisha kusikiliza sauti ya shetani ambayo inampotosha. Inafika mahali tunaanza kumweka Roho Mtakatifu kwenye kona. Ona Mungu umeniaibisha. Ulisoma. Ona Mungu sasa ninapata shida, hata siwezi kuzaa. Unakumbuka wale watoto ulikuwa unawafyatua kama karanga? Ni wewe ulimaindi ngono, lakini gharama ya matokeo ya dhambi unaanza kumlaumu Mungu. Uvumilivu ni tunda la Roho ambalo watu wengi tunashindwa. Ukikutana na watu maneno wanayoyasema, kuna watu huwa tunaona mtu mwingine akiinuliwa katika eneo fulani, sijui maneno na midomo huwa inatoka wapi. Wakati mwingine ni Wakristo hao hao ambao tunashiriki nao meza ya Bwana, lakini midomo yao imesongoka mirefu, maneno ya ajabu. Usione tu kuolewa kwake alijipendekeza, na wewe jipendekeze. Hata wachungaji maneno yanayokuja kwetu, yanayosemwa, na hayo maneno ni mazuri, yanatuchonga sawa sawa. Bwana asifiwe. Na maneno hayo saa zingine yanatoka kwa Wakristo wetu hawa hawa. Leo anakuona vizuri, lakini the way anazungumza mchungaji wake, tunge broadcast hapa maneno yote kila mmoja aliyetamka hapa, hata sio mchungaji necessarily mimi, lakini wako wachungaji wengine wengi. Kwa hivyo uvumilivu, lazima tuwe watu wavumilivu. Ningekuwa sio kuvumilia hata mimi ningekuwa nimeshakimbia mahali hapa. Lakini uwe na kitu kinachoitwa uvumilivu, maana mwanzilishi wa uvumilivu anaitwa Yesu mwenyewe. Wanampiga anavumilia, wanamtemea mate anavumilia, anapigwa anavumilia, lakini mwisho wake aliwaokoa watu wake. Mimi na wewe, sema amen.